Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Ni asubuhi nzuri kabisa, nina very updated news kwamba matokeo ya wanafunzi ya VETA ya mwaka jana kwa level 2 na level zote zile CBA sijui nini yote yametoka. So nachotaka kufanya asubuhi ya leo, nataka nikuoneshe hatua kwa hatua namna ya kufikia matokeo yako. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Sambamba na hilo, nawatakia wanafunzi wa kidato cha sita mtihani mwema. So tunaingia katika simu yako ya mkononi kama hii ya kwangu. Utakachotakiwa kufanya, utaingia katika search engine yoyote. Always mimi ni mdau wa Google Chrome, so nitakliki hii Google Chrome. Kisha ingia katika page ya Google Chrome, hapo utachotakiwa kuandika ni neno VETA tu. We type neno VETA, right? Kisha type neno VETA namna hii, utasubiri, then ukifika katika ile eneo la VETA utakliki neno VETA pia. Ikiwa hapa manake upo katika ukurasa wa VETA wa Tanzania nzima, na utakuja kuangalia ukiscroll down kutoka hivi utafika hapa chini kwenye announcement. Na ukiwa kwenye announcement utaona hapa kuna Mei 2 ambao ndo leo, matokeo ya CBA na NABE kwa msimu wa Disemba 2022. Kwa hiyo NABE na CBA matokeo yako hapo, utakliki na ukisha kliki kitakachokwenda kutokea ni kwamba utaingia katika matokeo yenyewe. Nakwambia matokeo ya mtihani wa CBA na NABE kwa msimu wa Disemba 2022. Kupata matokeo ya mtihani wa CBA na NABE kwa msimu wa Disemba, bonyeza hapa. So utakliki katika maneno ya blue, na ukikliki hapo utakuja kuona kwamba yanafunguka katika hiyo. So wewe utaangalia kategori yako ni wapi mtihani wako ulifanya, ni katika ipi. Tukianzia katika hii ya kwanza kuna competence based assessment English curriculum. Nafikiri utakiklik italeta levels zote na inaonesha ni wapi. Kwa hiyo cha msingi ni kutafuta ulikuwa unasoma kitu gani, utakutana na issue yako pale. Nafikiri kama tutaenda vizuri, mfano tukisema tukliki labda level 2 forest of nini hapa inaitwa level 2 forest, tukliki tuchukue hata hii auto electronic level 2. Nafikiri unaona zina download huko hizi PDF, ambayo ukiklik PDF ambayo ume download ukifungua unaona majina ya wahusika ambao walisoma hiyo course. Kwa hiyo ni wewe tu kuingia na kujua ulikuwa unasoma nini na mahali una hivyo. Kwa hiyo utaklik chini Kiswahili curricula, utakuta hivyo hivyo kozi zote na ni ambao walihusika. Mfano ukiklik level 1 download zinafunguka. Kwa hiyo cha msingi ni wewe tu kuingia na kuangalia matokeo yako sasa, right? Vivyo hivyo kwa hii ya mwisho sijui national nini nini NABE hiyo utaklik kama ni stage 1, stage 2, stage 3 utaangalia pale. Ndio kitu pekee ambacho nihitaji kushare na wewe kwamba matokeo yamekwisha kutoka. Kwa hiyo ni wewe mwanafunzi, mzazi na ndugu kuangalia aidha umefaulu au unaenda mbele au unaamua kufanyaje, sijui kama huku VETA wanarudia vitu kama hizo hapo. So nihitaji tu nikupe hiyo update kwamba tayari matokeo ya VETA yamekwisha kutoka. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.